Naam, hao watu ndio walioifanya Israeli ishambulie Syria hivi karibuni. Connection ni ipi? Watu hawa wanaitwa Wadruze, jamii ya takriban watu milioni 1 tu ambao wamesambaa katika nchi tatu. Wapo Syria, wapo Lebanon na vile vile wapo nchini Israeli. Watu hawa wanashikilia sana tamaduni zao ikiwemo kutoruhusu kuoa ama kuolewa na mtu kutoka jamii nyingine, lakini vile vile wana misingi yao kwamba hawatumii nguvu sana kuwalazimisha watu wawe Waislamu. Kwa Syria, Wadruze wapo kusini karibu na eneo la milki ya Israeli ya Golan Heights na takriban Wadruze 13,000 wanaishi kaskazini mwa Israeli. Sasa baada ya Ahmed al-Sharaa au Abu Muhammad al-Julani kumpindua aliyekuwa rais wa Syria Bashar al-Assad, jamii ya Wadruze hawakumkubali, hawakumpokea. Hivyo ikajihami na silaha na kuanza kupambana na majeshi ya serikali mpya ya Al-Julani maeneo ya kusini mwa Syria, hasa katika mji wa Suwaida, na tukaona hivi karibuni watu zaidi ya 30 wakauawa na wengine wengi wakajeruhiwa. Julai 14 na Julai 15 mwaka 2025, hivi karibuni tu, mapigano yakawa makali zaidi kati ya vikosi vya Wadruze na vikosi vya serikali, kiasi kwamba serikali ya Israel ikaamua kuingilia kati. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Bibi Netanyahu alisema kuwa Wadruze wapo nchini kwake Israel, na inapotokea jamii ya watu hao hao ambao wako nchi jirani na wanateswa, Israel inapaswa kuwalinda. Na of course kuna picha zimesambaa zikionyesha kiongozi wa Druze akiongea na wanajeshi wa Israel IDF akilitaka jeshi hilo liweze kuwapambania huko Syria. Nafahamu tu kwamba Wadruze wengi waliozaliwa Israeli ni wanajeshi watiifu wa Israel, yani IDF. Jambo hili limeweka Marekani njia panda kwa siku kadhaa, kwa sababu Marekani inasapoti nchi zote hizi mbili, inasapoti Israeli, inasapoti Syria, ili hali kuna wakati kulikuwa kuna historia ya uadui kati ya viongozi hao. Nikukumbusha tu kwamba Al-Julani akiwa na miaka 21 alijiunga na kundi la kigaidi Al-Qaida, na akiwa huko Iraq alitumika kuwaua Wamarekani wengi kiasi kwamba baadaye alipokuja kukamatwa akafungwa jela, akakaa huko kwa miaka mingi. Alipotoka akarudi Syria, akaanzisha kundi lake ambalo lilikuwa na lengo la kuisambaratisha serikali. Na of course mpaka mwaka 2021 Al-Julani huyu ambaye ni rais wa sasa wa Syria alikuwa kwenye listi ya watu wanaosakwa zaidi na Marekani, yani top most wanted people, kwa dau la zaidi ya dola milioni 10. Lakini mwaka 2021 Al-Julani akaanza kubadilisha image yake kwa jamii, akawa ni mtu ambaye anazunguka kuongea na watu, anawatembelea na akiwaahidi kuwa lazima aupindue utawala wa Assad ili watu waishi kwa raha bila kusumbuliwa. Na hatimaye mwaka 2024 akafanikiwa kuipindua serikali na sasa ndiye kiongozi wa Syria aliyefanikiwa pia kufanya mazungumzo na Marekani, na Marekani ikamtoa kwenye listi ya magaidi na ikaahidi kuiondolea Syria vikwazo na kuifanya Syria ianze tena kustawi kiuchumi. Kwa hiyo unaona vita hii inapotokea, Marekani inakaa kidogo pembeni huku ikiitazama kwa umakini, kwa sababu pande zote mbili wote ni washirika wake. Kwa hiyo Israeli Julai 16 ikaamua kushambulia lango la makao makuu ya Wizara ya Ulinzi ya Syria jijini Damascus, makao makuu ya jeshi la Syria pamoja na ikulu, ikisisitiza kuwa lazima iwalinde wa Druze dhidi ya utawala dhalimu wa Al-Julani. Na Israeli inalalamikiwa na Syria kuwa inataka kutanua eneo lake la utawala hadi kusini mwa Syria kinyume na utaratibu, na kuzitaka jumuiya za kimataifa kuliangalia taifa hilo kabla halijaleta maafa makubwa na kuanzisha mapigano mapya, ili hali Syria ilikuwa imeshaanza kuonja ladha ya amani baada ya mapigano ya muda mrefu. Alhamisi jioni ya Julai 16, Rais Ahmed Al-Sharaa maarufu kama Al-Julani alitoa tamko kuwa itahakikisha inailinda jamii ya Druze na tamaduni zao na kuamrisha jeshi la Syria kuondoka mara moja kwenye maeneo ya watu hao. Hiyo ndo connection kati ya haya mapigano yaliyotokea hivi karibuni kati ya Syria na Israel. Mimi ni MCSHONDELIVE. Ciao.